Bado sijaanza picha, nikizaazaa bado sijaanza picha. Ni noma sana hii picha, au sio? Hili picha wanaita Maadui Wako Mlangoni, ndio jina la picha. Basi nitakwambia jina lake kwa Kiingereza baadaye tutakapoanza picha, kwa sababu picha halijaanza. Lakini hivi ni vigongo vya Wasafi Production Studio kama ilivyokuwa ada. Kumbuka ofisi zinapatikana Singida nyuma gate pande za Jineri, karibu sana kwa ajili ya kupata huduma zetu bomba. Alafu pia tunapatikana Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Angalia sasa hivi usidanganyike. Au sio? Angalia mahali ambako kuna mavigongo ya hatari. Picha ziko za kushatu. Au sio? Wewe tu. Nataka nikujulishe kwamba nikizaazaa bado sijaanza picha na kuonyesha tu. Hii ilikuwa ni vita ya Mjerumani, huyu Mjerumani Hitler pamoja na Mrusi, Msoviet, Mrussia. Hii vita ilikuwa ni hatari sana. Sasa hapo utakutana vitu vya vitu adimu, ndio maana yake. Hey, leo utambue kwamba niko na mkali wangu kweli kabisa wanamuita Musa Studio. Musa Studio anapatikana pale Same, ni mtaa au maeneo kwa Mzee Ngulai hapo. Ofisi yake iko hapo, anatoa huduma zetu bomba. Na pia kuna jamaa wangu au chali yangu kweli kabisa huko pale Kongei Hedaru pale pembeni ya barabara kubwa, wanamuita Idi Studio. Ndio mambo hayo. Hakuna shaka. Alafu na pia na chali yangu anapatikana pale Amazon Studio, huko ni Same Kilimanjaro. Mtaa wa Makoroboi hapo. Nao ni wauzaji movie zetu zote kwa bei ya jumla pamoja na rejareja. Twende sawa. Eh bwana. Basi tunaanza picha rasmi kama jinsi ambavyo unavyoona. Yuko mzee mmoja huko hapa. Huyu mdingi ni mtu wa makamo kwelikweli. Yuko na mjukuu wake bwana, anamfundisha mambo kulenga shabaha. Ushakuona hiyo? Yuko na mjukuu wake anamfundisha mambo kulenga shabaha. Tena yani, hebu angalia game hapa inayochezwa mzee. Kale chalike yenyewe ni kadogo. Alafu hapa kuna mbwa mwitu. Unaona mambo hayo? Huyo mbwa mwitu
I'm a stone.
jamaa anasema mimi ni jabali.
I do not move.
Sisogei. Huyo mbwa mwitu anasogea bwana. Unaona mambo hayo?
Slowly, I put snow in my mouth.
Anasema taratibu sana naweka barafu kwenye mdomo wangu. Unaona mambo hayo? Manake hanioni wala hasikii muhemo wa mtu kwamba yuko hapo. Wamwekea chambo ya farasi yuko hapa.
Him come closer.
Nitamfanya asogee.
One bullet.
Yaani naye bunduki, naye risasi moja tu.
Very gently.
Yaani namwangalia kwa macho na kidole changu kiko kwenye trigger. Wamwekea chambo farasi huyo huyo mbwa mwitu.
I do not tremble.
Anasema wala sitetemeki.
I have no fear.
Wala siogopi. Mzee anamfundisha kijana wake. Manake kwa sasa hivi mimi ni mkubwa. Anamfundisha mjukuu wake.
Ready, Vasily?
Ready? Kuwa tayari Vasily?
Now, Vasily!
Sasa hivi Vasily.
Fire!
Fire!
Fire, Vasily!
Fire Vasily!
Fire!
Fire! Kitu. Mimi sijui kwamba huyo dogo ambaye anaitwa Vasily akiwa na babu yake alimuua huyo mbwa mwitu au la. Basi haya ni matukio ambayo dogo alikuwa akikumbuka wakati alipokuwa ni mdogo. Sasa wanachukuliwa, kuna mahali wanakwenda. Huyu ni Mrasia, Mrusi huyu. Ina maana kwamba alifundishwa usniper tangu akiwa ni mdogo na babu yake. Unaona mambo hayo? Sasa yuko kwenye jeshi la Kisoviet. Ndio maana yake. Hapo kuna binti mmoja kwenye treni ni mrembo kweli kweli. Huyo jamaa alimuona na binti akamwangalia. Huyo binti sijui anasoma Biblia, sijui anasoma nini, bado sijajua. Sasa wanajeshi wanakwenda vitani. Hawa ni wanajeshi wa Kisovieti ambao wanakwenda kwenye mji ambao utakaofahamu baadaye hapo hapo Russia, Urusi. Unaona mambo haya? Sasa raia wa kawaida wote wanashushwa. Naambia kwamba hakuna raia wa kawaida kuwepo kwenye bodi hapa. Wanajeshi wanatakiwa watosheleze ili waende wakapambane vita. Sawa. Kwa Kwa hiyo raia wanashuka na ule binti akashuka, huyo jamaa anamwangalia huyo demu balaa. Huyo Vasili, ni msichana mzuri sana. Vasili amwangalia muda mrefu tangu ndani ya treni na baadaye mpaka huyo binti raia wa kawaida wanaposhushwa, basi Vasili alikuwa akimtazama tu, anamchabu huyo binti. Unaona mambo hayo? Lango limefungwa. Wanajeshi wamejaa ndinda kwenye treni. Sasa wanakwenda vitani kwenye mji ambao uko karibu kabisa na maeneo hayo hapo. Utaufahamu. Muona mambo hayo? Hiyo ni treni mjomba. Wanajeshi wako ndinda. Jamaa bado anamwangalia udemu. Amwangalia. Unaona eh? Namkata jicho kwelikweli. Basi safari ni moja. Mambo hayo. Hili ni bonge la picha kutoka Wasafi Production Studio, wanaita ENEMY AT THE GATE. Hii ni mwaka 1942. Ulaya hiyo, kwenye bara la Ulaya ilikuwa ni vita kali kwelikweli ya huyu mtu anamuita Hitler ambaye alikuwa na nguvu ya kuendelea kutawala bara la Ulaya taratibu. Unaona mambo hayo?
Asia
Na alikuwa akielekea moja kwa moja huko kwenye bara la Asia ambako asemekana kwamba kuna mafuta, uchimbaji wa mafuta, lakini kuna kikwazo, anasema kikwazo ni Stalingrad.
is being
Unaona mambo? Hiko ndo kikwazo. Kuna mji ambao unaitwa Stalingrad. Ili huyu jamaa apate hayo mafuta akiwa anaelekea barani Asia, huyo Mjerumani, ni kwamba lazima aingie kwenye mji ambao unaitwa Stalingrad auteke, alafu uwe ni wa kwake. Sasa Mrusi hajakubali, huo mji ni wa kwake, na Mrusi alikuwa na tabia moja, huwezi kuchukua moja ya sehemu yake, hata nchi kijinchi tu kidogo, lazima atapambana na wewe. Yaani kijieneo kidogo tu, lazima Mjerumani, lazima Msoviet apambane na wewe. Hiyo ilikuwa Septemba tarehe 20 mwaka 1942. Jamaa wakawa wamefika kwenye mji ambao unaitwa Stalingrad. Unaona bwana? Kwenye uwanja wa vita. Sasa cha ajabu, mpaka machalii wadogo kabisa wapelekwa vitani, ambao ni waoga, ambao hawako hata kwenye mafunzo. Unaona mambo haya? Walichukuliwa wakavalishwa tu nguo na kwenda vitani. Alafu amri ni kali kweli kweli. Hakuna kurudi nyuma. Jamaa anasema let's go comrade. Hakuna kurudi nyuma. Unaenda unatembea mahali chap, unakwenda kuchukua bunduki yako, unakwenda vitani. Sasa ili waingie vizuri kwenye mji wa Stalingrad, kuna mahali wanavuka.
Letters sent by Russian mothers to their sons on the front.
Ndo kama hivyo. Mara kwa ghafla huko juu mzee kuna shughuli.
Our motherland.
Huko juu kuna kazi. Huyo Mjerumani ni kwere, huyo jamaa Hitler huyo ni noma. Kwanza aliwapiga Wajerumani wao kwa wako chini. Lakini Mjerumani ana silaha za kutosha. Si wakalala chini, ulipigwa risasi kuna, yani kuna hizo jeti zinatembea, zinatembeza risasi balaa. Alafu makombora yanaangushwa. Wewe unafikiri kwamba sasa watavuka upande wa pili? Oh.
Everyone here knows that you will not fall back.
Amri ni kwamba hakuna mtu kurudi wala kuogopa. Hapa kila mtu tunajivunia naye. Wanasabaratishwa
Your brothers are dead.
kwamba baba zenu wamekufa, kaka zenu wamekufa kwa sababu wao washenzi wa Jerumani hao. Angalia vitu. Alafu naambia kwamba hakuna kukwepa. Unatakiwa ufe kishujaa. Angalia jinsi wanavyopigwa. Say. I say, ni balaa kweli kweli. Angalia jinsi mtu anavyochapwa. Ni noma sana. Noma sana. Angalia jinsi wanavyopigwa. Yaani wanachapwa kinyama. Hakuna mtu kusogea. Sasa ukitoka kwenye boti ujitupe majini, wewe umekufa wewe. Manake amri ni kwamba hutakiwi uende mahali. Ndio maana yake. Yaani bora kamanda kuue. Unaenda wapi? Unakimbia vita? Ala. Huo ni mfano tu kwamba ulionyeshwa hapa kwenye mji wa Stalingrad. Hapa Basi jamaa walikuwa wameshafika. Sasa wanatakiwa kujiandaa, kila mtu anatakiwa kwenda kuchukua bunduki yake, tayari vita ianze rasmi. Huu mji Mjerumani kwamba anautaka, lakini Msoviet hajakubali. Huu ni mji ambao uko Russia unaitwa Stalingrad. Mjerumani ambaye alikuwa anaongozana na Hitler huo mwaka 1942 alikuwa anataka huu mji ili afike sehemu ya karibu kabisa na bara la Asia kwa ajili ya uchimbaji, sehemu ambako kunapatikana mafuta. Na mambo hawakusema kama ni mafuta aina gani, mimi sijui. Basi mafuta yako, mafuta ni mafuta, sijajua ni yapi. Vita sio mchezo. Vita sio lile mama, watu wamekatwa miguu nini. Sasa unaona unapewa bunduki alafu unapewa na risasi.
When the one with the rifle gets killed, the one who is following picks up the rifle and shoots!
Jamaa anasema unachukua rifle alafu unashambulia. Sawa, unapewa risasi kadhaa, tena risasi chache ili kila mtu apate. Unaona mambo hayo? Ndio maana yake. Alafu unapewa bunduki, unapewa na risasi. Machalini wadogo wengine wanafaa kusukumwa, waoga, hebu angalia, waoga kweli kweli. Unaona eh? Sasa huyu jamaa akachukua risasi lakini bunduki hana. Huyu anaitwa Vasili ambaye historia yake tuliona mwanzoni, alikuwa akifundishwa na babu yake namna ya kulenga shabaha akiwa ni mdogo. Unaona mambo hayo? Balaa. Sasa Mjerumani yuko hapo mbele anawasubiri waje. Msovieti naye anakuja, hajakubali sehemu ichukuliwe. Unaona mambo hayo? Yaani ardhi imechakaa. Wananchi wengi waliokuwa wakiishi hapo wameuawa na huyo Mjerumani. Jamaa anasema hili ni jeshi letu ambalo ni jeshi walikuwa wanaliita Red Army, ni jeshi la ukweli. Unaona mambo hayo? Sasa jeshi hili ni jeshi lilikuwa limebarikiwa kushinda. Hakutokuwa kuna huruma kwa msaliti au mtu muoga. Hakuna kurudi kwamba vita imekuwa ni ngumu. Yaani anakuambia ni bora ufe, unatakiwa uchague moja, kufa au kushinda. Amri ni kali kweli kweli.
Sauber draufhalten!
Mjerumani yuko hapa anawasubiri. Jamaa wako kule wanakuja. Angalia mambo hayo. Balaa. Vita ya Msoviet na Mjerumani ilikuwa ni vita moja tishio kweli kweli. Huo mwaka 1942. Balaa. Sasa wanakuja. Sasa Mjerumani ana silaha za kutosha, silaha nzito. Hao Warasia hao wanakuja tu, wanakuja kama nyumbu. Unaona mambo hayo? Twende sawa. Vita sio mchezo, vita sio lele mama, twende kazi. Twende sawa. Wanaita enemy at the gates. Yaani hata kama ukifa poa, yaani bora ufe kuliko urudi. Unaona eh? Huyo Mrusi anakuja tu namna hii. Leta bunduki. Jamaa akaambia hapana, wewe unaenda kufa. Unachukua bunduki na unafaa kuwahi. Walitobolewa Warusi vibaya. Toboa mbaya kabisa utakaoamini. Toboa. Umeona eh? Watu wanatobolewa vibaya. Watu wanatobolewa mbaya mbovu utakaoamini. Unaona eh? Sasa ni kizungumkuti. Noma sana. Wa jamaa wamezidiwa wakarudi. Kuna kamanda mmoja ametoa amri kwamba jamaa hao Warusi warudi. Jomba akaambia kwamba hakutokuwa kuna huruma kwa mtu atakayerudi hapa. Shambulia wanaorudi, wasaliti hawa. Mnarudi mnaenda wapi? Pumbavu, tulishasema no mercy for coward. Hawa wamekimbia vita, wakati waporudi wenzao wakaamua kuwachekecha wakawaua. Piga chuma. Yaani kuliko urudi, yani ni bora ufe. Haitakiwi. Hizo ndo sheria za kijeshi. Unaona mambo za jeshi la Russia. Haitakiwi hata kidogo.
Piga hesabu za kurudi, umekufa wewe. Huo ni mfano tu unaonyeshwa, no retreat, no coward. Vitu kama hivyo havitakiwi. Sawa. Basi
Surrender.
Warusi wakamwambia jisalimisheni.
This is not your war.
Hivi sio vita vyenu. Jisalimisheni, mtaenda kuona nyumbani kwenu tena wake zenu, dada zenu, mama zenu na wazazi wenu.
Are more for you.
Mtateseka. Ni bora mjiunge pamoja nasi Wajerumani, nyie makamanda, mpewe nafasi ya kupambana vita. Hivi sio vita vyenu.
The enemy is bloodthirsty Stalin and his Bolshevik gang.
Maadui zangu ni huyo mtu anaitwa Bolshevik. Sasa huyo Bolshevik ambaye anawatumeni nyie, nashindwa kuelewa. Ni bora muwe nami ili msife. Yaani kwamba da watu wanatafuna nao ndege tai wanakula. Mizoga iko imetapakaa kila mahali. Na mambo hayo. Bolshevik ni adui mkubwa sana na hawa Wajerumani. Sasa kuna mmoja anajaribu kutoroka, huyo hapa achukua kigari. Shambulia huyo. Huyo Mrusi ashambuliwa gari miguu juu kule. Unaona eh? Alafu da anakuambia maadui hawatakiwi kuweka mguu wao kwenye ardhi ya Stalingrad. Ndio jinsi karatasi ambazo zimeandikwa. Hatutaki maadui, yani Mjerumani, aweke mguu wake ndani ya aka kamji ambako wanakaita Stalingrad. Hilo watu wakubali. Sasa ukakwepa kwepa huko. Akawa amekuja zake hapa. Amejificha. Huyu akajidai kama vile kadanja. Manake vita sio mchezo, Wajerumani wanapita. Ndio mambo hayo. Akajidai kafa kabisa. Sasa kuna mmoja anapiga marehemu risasi. Kwamba kama hujafa, na wale walikuwa wanajidai kwamba kafa, zinalilia hapo pembeni ya Mungu wangu. Mimi sijui kwamba itakuwaje katika sehemu ya pili ya picha yetu nzuri kabisa. Hebu tuendelee kuangalia hii vita kwamba jamaa wanatokaje hapo mjomba. Hii vita ni noma. Yaani kwanza jinsi sijui kwanza nani anashinda, mimi sijajua. Kumbuka ni sauti ya mkali mtaalamu DJM kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida. Tuwe tukaangalie sehemu ya pili ya picha yetu nzuri kabisa. Unaona mambo hayo? Ndio maana yake. Twende sawa.